Kushoto, kulia, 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 twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Makonda we! Haya, mlioko kule sogeni, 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 sogeni. Haya, hapo tayari muondoke. Haya, nani? Vijana itifaki hapa tena. Haya, vijana muondoke sasa hapa, muondoke, muondoke. Haya, vijana muondoke, msogee hivi.
Haya, mlioko kule sogeni, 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 sogeni.
Acheni mikono, sogeni nyuma. Rudini nyuma, rudini nyuma.
Haya, hapo tayari muondoke.
Vijana itifaki.
Haya, nani? Haya, vijana muondoke sasa hapa, muondoke, muondoke.
CCM oye!
Haya, vijana muondoke, sogeni.
CCM oye!
Acheni mikono, sogeni nyuma.
Bukoba oye!
Rudini nyuma, rudini nyuma.
Misenyi oye!
Vijana itifaki.
Karagwe oye! Muleba oye! Ngara oye!
CCM oye!
Biharamulo oye!
CCM oye! Bukoba oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenezi mkoa tulia kidogo.
Misenyi oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote meza kuu, naomba niwakaribishe sana Bukoba mjini.
Karagwe oye! Muleba oye! Ngara oye! Biharamulo oye!
Wananchi kutoka maeneo yote wamekwisha fika hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenezi mkoa tulia kidogo.
Itifaki itaongozwa na mkoa. Ninaomba sasa niwakaribishe katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Kagera, kaka yangu Amimu, ili aweze kuendelea na itifaki.
Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote meza kuu, naomba niwakaribishe sana Bukoba mjini. Wananchi kutoka maeneo yote wamekwisha fika hapa. Itifaki itaongozwa na mkoa.
Atatambulisha wilaya zote pamoja na uongozi wa mkoa.
Ninaomba sasa niwakaribishe katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Kagera, kaka yangu Amimu, ili aweze kuendelea na itifaki.
Ninaongea mbele yenu, naitwa Daniel Mwina, katibu wa CCM wa wilaya ya Bukoba mjini. Mheshimiwa Makonda, karibu, karibu, karibu sana. Katibu mwenezi mkoa, endelea na itifaki, karibu.
Bukoba mjini oye! Haya, naomba tumpungie mgeni rasmi mkono ambaye hakupunga, tujue huyo ni mchawi wa mkutano wetu. Mama Samia oye! Paul Makonda oye! CCM oye! Bukoba mjini oye! Biharamulo oye! Madiwani oye! Ndugu mgeni rasmi, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo, Comrade Paul Makonda, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Kagera, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mnaopatikana mahali hapa mkiongozwa na mjumbe mwenyeji wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu mkuu wa mkoa wa Kagera mama yetu Hajat Fatma Mwassa, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu wajumbe wa kamati za siasa za wilaya zinazounda mkoa huu, wazee wangu wa baraza la wazee la mkoa wetu wa Kagera kiongozwa na mzee Masabara, naomba nichukue nafasi hii adhimu kuwakaribisha katika uwanja wa Uhuru Platform. Najua mkutano huu mnayo hamu na shauku ya kumsikiliza msemaji wa chama, chama tawala, chama dume, dume lenyewe la mbegu, si mwingine ni Comrade Makonda. Najua ndiye mmemsubiri kumsikia, na mimi sitakuwa na iana, nitahakikisha nakata itifaki zote ili mnampata mapema ili aweze kutupa alichotufungashia. Lakini naomba atambue uwepo wa wananchi wote wa mkoa wa Kagera, naomba tupunge mkono. Lakini vinginevyo naomba atambue uwepo wa mabalozi wetu wa shina mliopo, naomba mpunge mkono. Lakini kipekee naomba atambue uwepo wa wawakilishi wa wananchi kwa maana ya madiwani wetu wote wa mkoa huu mliohudhuria, naomba mpunge mkono. Madiwani oye! Lakini naomba atambue kamati za siasa za wilaya zote zilizohudhuria zinazounda mkoa huu. Naomba kamati za siasa, wenye viti, wenezi na wote. Kamati za siasa oye! Lakini kipekee naomba atambue uwepo wa wazee wetu na viongozi wa dini tukiwakilishwa na mpigania uhuru mzee Masabara. Kwa niaba ya wazee naomba upunge mkono.
Lakini naomba utambue makundi maalum yasiyokuwa na itikadi za kisiasa. Lipo jukwaa la wanawake wa mkoa wa Kagera, mahali mlipo naomba mpunge mkono. Wale kule kwenye banda, jukwaa la wanawake wanaowezeshwa kiuchumi. Lakini wako machinga. Machinga mahali mlipo naomba mpunge mkono. Asante sana. Lakini wako kundi linaitwa watetezi wa mama. Watetezi wa mama mahali mlipo naomba mpunge mkono. Asante sana wale kule. Lakini wapo kundi linaitwa Mama Nishike Mkono. Mama Nishike Mkono mahali mlipo naomba mpunge mkono. Lakini naomba utambue asasi zisizokuwa za serikali. Wapo mabenki, wapo mameneja wa mabenki, zipo NGOs na mashirika yote yaliyohudhuria, naomba mpunge mkono, tunatambua uwepo wenu. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda nilitamani tupate uwakilishi japo wa kila ngazi, lakini kwa niaba ya wenyeji wetu wa manispaa ya Bukoba, wanachama na viongozi, niombe mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mzee Zacho upunge mkono mahali ulipo kwa niaba ya kuwakilisha wanachama wetu. Lakini kipekee kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bukoba mjini, nikuombe japo kwa dakika moja wasikie sauti yako. Mwakilishi wa jimbo hili na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Advocate Steven Rujwa Ukabyabato, kwa niaba ya wachaguliwa wote na wabunge wote wa mkoa huu, uje usalimie. Karibu.
CCM oye! CCM oye! CCM oye! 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 CCM oye! Kagera oye! Bukoba oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Ndugu Makonda, mwenezi wa CCM Taifa oye! Mheshimiwa kaka yangu, ndugu yangu Makonda, kwa sababu ya muda naomba uniruhusu niseme pamoja na meza kuu wote, natambua na kuthamini heshima na nafasi mlizokuwa nazo, lakini niseme itifaki imezingatiwa ili niweze kupata nafasi kidogo kabla sijanyang'anywa maiki ya kusema maneno machache sana, kwa sababu mkutano huu ni wa kwako. Mimi nimepewa heshima tu ya kusalimia kwa niaba ya wenzangu wana Bukoba. Naomba nifanye mambo yafuatayo kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uhai, na leo hii tunakutana hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa tumejaa kwa namna hii ya kufurahisha, tukiwa wana CCM na wana Bukoba na wana Kagera wengine kuja kukupokea na kukulaki, kukusikiliza ukitueleza mambo mema, maneno yenye faraja ya kututia moyo kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze sana kwa uteuzi wako wa kuwa mwenezi, lakini katibu wa itikadi, siasa, uenezi na mafunzo wa CCM Taifa, na cheo hicho sasa kimepata mtu kwa wakati huu. Tuna imani na wewe, tuna imani kabisa Mheshimiwa Rais pamoja na kamati kuu pamoja na halmashauri kuu wamefanya uamuzi sahihi wa kukuleta wewe kwa wakati sahihi, ambapo tunayo mambo mengi tunayohitaji kuyasema. Sasa tupate mbinu na platform ya kuyasema, lakini wale wenzetu wanaosaidia kutoa taarifa, basi taarifa zitufikie vizuri na tuweze kuzifanyia kazi. Hongera sana kwa uteuzi. Mimi kwa niaba ya wanabukoba wenzangu Tunakuahidi ushirikiano wewe, tunamwahidi ushirikiano Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, lakini tunawaahidi ushirikiano viongozi wa kitaifa, kimkoa na kiwilaya kwa chama na serikali. Kwa pamoja tutasogeza Bukoba mbele, Kagera mbele na Tanzania mbele. Tanzania oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine mahususi, leo tuna furaha sana, na furaha yetu inatokana na ukweli kwamba ziara yako hii ya kikazi umeamua kuja kuanzia mkoa wa Kagera, na sisi kwa sababu ni makao makuu ya mkoa tumepata nafasi kwamba unafanyia kwetu ikiwa ni ziara ya kwanza. Tunaamini na kufahamu bado unayo nguvu, bado unayo maneno mazuri, hujachukizwa na yeyote, utatupatia vitu vitamu vitamu, lakini na vichungu vichungu kwa ajili ya kusonga mbele tuko tayari kuvipokea ili tuweze kupona. Tunaamini tutavipokea kwa faida ya kuweza kusonga mbele. Ninaomba kwa niaba yao nifanye mambo mawili ya mwisho. Moja ni shukuru, na moja niseme wangependa kusema nini, na naamini watapata nafasi ya kusema. Mheshimiwa Mwenezi, Bukoba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututendea mema sisi wana Bukoba. Lakini pamoja nami yuko Mheshimiwa mbunge mwenzangu Mheshimiwa Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini. Wametutuma wabunge wenzetu tuje kuwawakilisha. Unafahamu shughuli za bunge zinaendelea. Sasa kwa sababu nimepata nafasi mimi nitasema kwa faida ya Bukoba, lakini wanakagera wote wanafurahi na kushukuru kwa mambo makubwa ambayo Dr. Samia anatufanyia sisi. Sasa kwa Bukoba niseme mambo makubwa matatu makubwa. Yako mengi sana, muda haunitoshi. Wanashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa stendi yetu ya Bukoba mjini. Wanasema kwa hilo mama mitano inaweza isitoshe, ni vile tu taratibu zetu ziko hivyo, lakini wanasema mitano, mitano, mitano. Mheshimiwa Mwenezi, jambo la pili kubwa ambalo wana Bukoba hao wanafurahia sana, wanashukuru kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia pesa kwa ajili ya marekebisho na upanuzi wa barabara inayoitwa Uganda Road kutokea roundabout ya Rwamishenye kwenda mpaka bandarini, lakini kwa kuanza na kipande cha kilomita 1 eneo la Nyangoi kwa bilioni zaidi ya 4, tena zaidi ya 6 kwa sababu kuna nafidia. Wanasema Dr.